Moto ambao umeripuka Amerika, huko California, Los Angeles na mahali mahali hapo, nimesikia imeniuma sana. Nina huzuni, nina huruma mimi kama vile mwinjilisti wa kimataifa. Kwa msaada wa Bwana nimetembea Amerika sana siku zilizopita, miaka iliyopita, na mara kwa mara nilikuwa nikipita yulu ya California, lakini nilikuwa bado kuingia katika hiyo mji. Na jambo hilo limenifikisha kufikiria mengi. Hizo nafsi ambazo ziko huko, watu ambao wako huko, hata kama mara hatuwajui, siwajui, wajibu wangu ni nini? Nimesikia ni kuwaombea, kuwaombea wandugu walio Amerika na kuombea mataifa yote. Hilo linafika huko California, inaweza ikafika ingine nafasi, inafika Amerika, inaweza fika ingine kona. Na mara katika hiyo kona, katika mtaa, katika fasi fulani, kuna wandugu, kuna wapendwa, wala mtu anajikuta niko mahali pale. Ni jambo ambalo hatuwezi kufurahi kufika na hatuliombe kufika, lakini ni wajibu wa kila mtu kujiuliza kwa ajili ya maisha yake, ya nafsi yake, na si yake tu, lakini ya mataifa. Kuombea wengine, kuombea mataifa, roho ya toba. Wako je na Mungu? Mungu apulize roho ya toba kwa mataifa. Mungu arehemu mataifa. Mungu asamee mataifa. Mungu alinde walio wake. Wapendwa, ninawahimiza, ni wakati wa kukesha kwa maombi na kujifunza mengi na kutafakari mengi. Tunasimama je na Mungu? Maisha yetu iko je na Mungu? Kitu kama hiki kikifika katika mahali mji ambao niko, je, niko je na Mungu? Naweza kuwa na vitu vingi na mali mengi, na yote yanaisha kwa dakika, napoteza vyote, lakini roho yangu iko je na Mungu? Na wengine wako je na Mungu? Hakika ni wakati wa kuombea wapendwa wa ndugu, tuwajue tusipowajua, tuombee mataifa yote, maana sio Amerika tu, dunia nzima watu wengi wamemsahau Mungu, wamemkataa Mungu. Na hata wanaompenda Mungu mara makatastrophe naturelle zinafikaka, na zingine zinakuwaka ni pigo, na zingine zinakuwaka tu, lakini kila mtu angejiuliza iko je na Mungu? Tuombee ndugu zetu, tujiombee sisi peke yetu. Siku ni za hatari, siku ni za mwisho. Mungu atusaidie sana. Nilitamani kuhimiza wapendwa usiku wa leo kabisa, tafadhali tukeshe kwa maombi. Siku ni za hatari sana. Mungu atusaidie.